الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ikiwa tunaendelea na kitabu Tauhid alladhi huwa haqqu llahi ala al-abid, na wiki iliyopita tulikamilisha al-qismu al-khamis, kigawanyo cha tano katika kitabu Tauhid, na kigawanyo hicho ilikuwa ni kigawanyo ambacho tulikuwa tunaelezea dahlu al-adilla, kuzichangua dalili, dahlu al-adilla, kuzichangua dalili na kuziradi dalili au hoja, biman qala, kwa yule mwenye kusema inna shirka la yadkhulu fi jazirati al-arab, kwamba shirki haitoingia katika jazirati al-arab, wa anna ba'd al-muslimina la yakhruju min al-islam, na kwamba baadhi ya Waislamu hawatotoka katika Uislamu, bal man dakhala fi al-islam, kwamba yule mwenye kuingia katika Uislamu thabatat lahu al-ismatu, itakuwa imethibitika kwake kuhifadhiwa min ashirki al-akbar, atakuwa amehifadhiwa na shirki kubwa. Kwa tumetaja adilla ambazo tumebatilisha hilo, na kabla yake kulikuwa na mlango pia qismu ambayo ni al-qismu rabi', ilikuwa ni sababu kufri bani Adam, sababu ya kufuru watoto wa Adam, sababu ya kufuru watoto wa Adam. Na hivyo tukasema kwamba hikma yake ya kuweka huo mlango ni kwamba musannif rahimahullah ameona kama kana kwamba mtu ashafahamu tauhidi, ashafahamu shahada an la ilaha illa Allah na mambo ambayo ni wajibu kuyafahamu ambayo yanafungamana na la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kana kwamba inakuja swali katika nafsi ya mwanadamu kwamba ikiwa asili ya mtu ni tauhidi na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni nini sababu ya kufuru wanadamu, ni nini sababu ya kutokea shirki kwa wanadamu. Kwa hiyo akaweka mlango huo, babu sababu kufuri bani Adam, akataja dalili ambazo zinabainisha sababu ya kufuru wanadamu. Na kabla yake kulikuwa na mlango ambao unabainisha alhujaju alqawiyya, alhujaj walbarahin, hoja na burhani, hoja na burhani ambazo zinabatilisha hoja na burhani fi ibtali kulli ma yu'badu min dunillah, hoja na burhan ambazo zinakuwa zinabatilisha, naam, ambazo zinabatilisha kila ambacho kinaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, kabla ya hapo aliweka mlango au qismu athani, alqismu athani nacho ni tafsiru at-tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah, ni kuitafsiri tauhidi na shahadati an la ilaha illa Allah. Fafassara at-tauhida bimaanahu, akawa ameitafsiri kwa tauhidi kwa maana yake, wafassarahu aidha bididdihi, na akawa pia ametafsiri tauhidi kwa kinyume chake. Akataja masala ya hirizi, akataja masala ya tiwala na masala ya arruqa ashirkia na mambo mengineyo ambayo yanapingana na atawakkul ala Allah azza wa jalla. Kisha kabla yake ni mlango, ni kismu ya kwanza ambao babu wujubi tauhid, mlango ambao unawajibisha tauhidi, ambao kismu hiyo akawa amebainisha wajibu wa tauhidi, akabainisha tahqiqu tauhidi, fadailu tauhidi, wujubu alkhawf min ashirki, Akawa amebainisha mambo haya na ujubu da'wati ila Allah azza wa jalla, na wajibu wa kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo tuko katika al-qismu as-sadis. Leo tuko katika al-qismu as-sadis, sehemu ya sita katika kitabu tauhid. Tuko katika sehemu ya sita katika kitabu tauhid, nayo hii sehemu ya sita inabainisha a'malu shaytaniya, a'malu ash-shaytaniya, matendo ya mashetani. Naam, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشيخ
ارفع صوتك ارفع صوتك.
عبد الوهاب: باب ما جاء في السحر.
Babu ma jaa fi sihri. Anasema musannif rahimahullahu ta'ala, babu ma jaa fi sihri, mlango ambao umekuja katika kuzungumzia uchawi. Maksudu tarjama, maksudia ya tarjama katika mlango huu, dhikru al-adillati allati, ni kutaja dalili ambazo, dhikru al-adillati allati, ni kutaja dalili ambazo jaat bibayani hukmi sihri, dalili ambazo zimekuja kubainisha hukumu ya uchawi. Dhikru al-adillati allati, kutaja dalili ambazo jaat bibayani hukmi sihri, zimekuja kubainisha hukumu ya uchawi. Wa munasabatu albabi likitabi tauhid, na mnasaba wa mlango huu na kitabu tauhid ni kuwa bi anna sihra, kwa sababu uchawi la yataatta illa bishirki, hauji isipokuwa mpaka ipatikane nini? Mpaka ipatikane shirki. Watawajjuhu ila shayatin, na kuwaelekea mashetani. Watawajjuhu ila shayatin, na kuelekea mashaitani. Wa hadha ghaliban, na hii ni mara nyingi ndivyo inavyokuwa. Washayatinu la yakunu, washayatinu la yakhdumu al-insan, washayatinu la takhdumu al-insan, na mashaitani hawafanyii khidma wanadamu, mashaitani hawafanyii khidma wanadamu illa liajli ighraqihim fi shirki, isipokuwa kwa ajili ya kuwadidimiza katika shirki. Naam. Wa qawluhu ta'ala
قال الله تعالى: ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. وقوله تعالى: يؤمنون بالجبت والطاغوت. قال عمر: الجبت السحر، والطاغوت الشيطان. وقال جابر: الطواغيت كهان كان ينزل عليهم الشيطان في كل حي واحد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، السحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. وعن جندب مرفوعا: حد الساحر ضربة بالسيف. رواه الترمذي وقال صحيح أنه موقوف. وفي الصحيح البخاري عن بجالة بن عبدة قال: كتب عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن اقتلوا كل ساحر وساحر،
an yaqtulu kulla sahirin.
أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. قال: فقتلنا ثلاثة سواحر. وصح عن حذيفة رضي الله تعالى عنهما
An Hafsata.
وصح عن حفصة رضي الله تعالى عنهما أنها أمرت بقتل جارية لها سارتها فقتلت. وكذلك صح عن جندب.
Naam.
قال أحمد عن ثلاثة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Tayeb. Ametaja musannif rahimahullahu ta'ala kwa ajili ya kustadili na yale aliyosema katika hii tarjama, katika hii anwani kuhusiana na kutaja hukumu ya uchawi. Akastajili na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala kad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na walifahamu Mayahudi, wala kad alimu, na walifahamu Mayahudi wala kad alimu, na walifahamu Mayahudi, laman ishtarahu, yule wale ambao waliuchagua uchawi na kuacha haki. Laman ishtarahu, wale ambao walichagua haki, yani yule Yahudi katika wao ambaye aliusoma ule uchawi akawa amechagua uchawi akaiacha haki, ma lahu fil akhirati min khalaq, akafahamu kwamba hana akhira nasibu yoyote, kwamba huko akhira hatakuwa na fungu lolote la kheri. Kwa hiyo wao walifahamu hilo, na hivyo ni kwa sababu wale malaika, wale malakani ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremsha katika mji wa Iraq, katika sehemu ambayo inaitwa Babeli, wale Haruta wa Marut, wao walipokuja wakawa wanawafundisha watu uchawi, lakini ibtidaa. Huo ulikuwa ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaelekezwa kwa waja wake kwamba yule ambaye atakuwa ameuchagua uchawi huo, basi aelewe kwamba atakuwa amechagua ukafiri, na yule ambaye atakataa na akaacha kusoma ule uchawi, basi mtu huyu atakuwa amechagua kheri ambayo ni mahadhi duniani na kesho akhera. Wa dalalatu al-ayati ala maqsudi tarjama, na dalili ya aya juu ya maksudi ya tarjama, anna as-sahira laysa lahu hadhun wala nasib, kwamba mchawi hana hadhi yoyote akhira na wala hana nasibu. Anna as-sahira laysa lahu hadhun fi dunya, laysa lahu hadhun wala nasibun fil akhirah, hana fungu wala hadhi yoyote wala nasibu yoyote na kheri yoyote akhira. Falladhi laysa lahu nasibun fil akhirah, na yule ambaye hatakuwa na fungu lolote la kheri akhira, naam, fahuwa kafirun, basi huyo atakuwa ni kafiri. Lianna al-kafir laysa lahu khairun fil akhirah, kwa sababu kafiri hatakuwa na kheri yoyote akhira. Wa jannatuhu fi dunya, pepo yake iko duniani. Wal ayatu, na aya hii tadullu ala anna as-sahira kafirun, aya hii inajulisha kwamba mchawi ni kafiri. La yadkhulu aljanna, hatoingia peponi. Bima indahu min al-ifsadi fil bilad wal ibad, kwa yale aliyokuwa nayo katika kuleta ufisadi kwa waja na miji. Miongoni mwa dalili ambazo amestadili nazo musannif rahimahullahu ta'ala ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yu'minuna biljibti wat-taghut, kwamba wanaamini uchawi, makohani, mashetani, wa taghut, na wanaamini taghut. Ni nini maana ya taghut katika aya hii? Qala Umar radhiyallahu anhu, amesema Umar radhiyallahu anhu, aljibtu, maana ya jibti as-sihr, ni uchawi, wa taghut, na maana ya taghut ash-shaytan, ni shaytan. وقال جابر، نعم سمى جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه، الطواغيت، طواغيت أو طاغوت معنى yake kuhan, ni kuhani, mganga wa kishirikina. Kana yanzil alaihim ash-shaytan, hao makuhani waganga wa kishirikina alikuwa anawateremshia au kana yanzil alaihim shaytan, huwa anawateremkia shaytan, huwa anawateremkia shaytani fi kulli hayyin wahid, katika kila kabila anawateremkia shetani mmoja. Fi kulli hayyin wahid, Katika kila kabila mmoja, kila kabila wanateremkiwa na nani? Na sheitani mmoja, kwa sababu unakuta katika kila kabila wanakuwa na mganga wa kishirikina. Katika kila kabila wanakuwa na mganga wa kishirikina. Kwa hiyo utakuta wale waganga wa kishirikina wanateremkiwa na sheitani, yuhi ilayhim, anakuwa anawapa nini? Anawapa wahi. Wadalalatu al-aya ala maqsudi tarjama, na dalili ya aya pia maksudi ya tarjama, anna sihra min a'mali shaytaniya, kwamba sihri uchawi ni katika matendo ya shetani. Anna sihra min a'mali shaytaniya, kwamba uchawi ni katika matendo ya shetani. Miongoni mwa dalili ambazo amestaji nazo Msannif rahimahullah ta'ala juu ya kutaja hukumu ya uchawi na kwamba hukumu yake ni ukafiri, ni dalili ambayo ni hadithi ambayo imepokea Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiwekeni mbali na jitengeni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah, wama hum, ni mambo gani hayo? Qala, akasema sallallahu alaihi wasallam, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo kwa sababu shirki, lianna shirka dhulmun adhim, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo shirki inakuwa inamdidimiza mtu na kumwangamiza. Wasihr, pia na uchawi. Wa qatlu nafsi allati harama Allah illa bilhaq, na kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuiua nafsi hiyo isipokuwa kwa haki. Wa aklu riba, na kula riba. Wa aklu mali yatim, na kula mali ya mayatima. Watawalli yawm az-zahf, na kukimbia vita. Watawalli yawm az-zahf, na kukimbia siku ya vita. Wa qadhfu al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat, na kumsingizia kufanya vitendo vibaya vya zinaa. Al-muhsanat, mwanamke ambaye ni mu'min. Al-muhsanat, mwanamke ambaye ni ahrar. Al-muhsanat imetafsiriwa katika moja ya tafsiri mbili. Baadhi ya maulama wa tafsiri al-muhsanat kwa maana ya al-ahrar, wanawake ambao ni waungwana. Mtu akamsingizia mwanamke ambaye ni muungwana, ambaye hajawahi kufikiria katika nafsi yake kufanya kitendo cha zinaa, akasingiziwa kwamba amefanya nini? Zinaa. Naona, na hiyo ndio tafsiri ambayo ni asah. Tafsiri ya pili kwamba ni al-afifati min zina, ni wale wanawake ambao wamejiweka kando na nini? Na zinaa. Ikiwa tunatafsiri tafsiri ya kwamba al-muhsanat maana yake ni wanawake ambao wamejiweka mbali na vitendo vya zinaa, maana yake al-ghafilati itakuwa ni taukidi ya nini? Itakuwa ni taukidi ya al-muhsanat, ambayo itakuwa ni taukidi lafzi. Tumefahamiana hapo? Itakuwa ni taukidi al-lafzi. Tayib, na ikiwa tumesema kwamba ni al-ahrar, kama ni wanawake waungwana. Tayib, yani wanawake waungwana kinyume chake ni wanawake ambao ni nini? Wanawake ambao ni watumwa. Tayib, tukisema kwa tafsiri hiyo, kwa maana al-ghafilat itakuwa ni al-afifat min az-zina, ni wale wanawake ambao wamejiweka kando na vitendo vya zinaa, haja yani hajawahi kufikiria hata siku moja kwamba atafanya nini? Atafanya zinaa. Almu'minat ambao ni nini? Ni waumini, kwamba swala hilo linakuwa halifai. Wadalalatu alhadithi ala maqsudi tarjama, na dalili ya hadithi juu ya maksudi ya tarjama, at-tahdhiru min ash-shirk, ni kutahadharisha. At-tahdhiru min ash-shirki wa at-tahdhiru min as-sihri, ni kuitahadharisha sihr. At-tahdhiru min as-sihri ni kuitahadharisha sihri, wa nahyu anhu, na kuikataza. Wa annahu min al-mubiqat al-muhlikat, na kwamba sihri ni katika mambo ambayo yanaangamiza, yanadidimiza mtu, anamwangamiza na kumdidimiza. Wa huwa yuhliku sahibahu, hii sihri uchawi unamwangamiza yule mwenye kufanya huo uchawi. Fayasiru min ahli an-nar, kwamba kwa uchawi wake huo anakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Wa fi sahihi al-Bukhari, Na katika Sahih al-Bukhari an Bajala ibn Abada, an Bajala ibn Abada qala kataba Umar, aliandika Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, kataba Umar, aliandika Umar radiyallahu anhu. Naam. طيب. وعن جندب مرفوعا، حديث kutoka Jundab مرفوعا يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، anasema haddu sahiri, hukumu ya mchawi, haddu sahiri, hukumu ya mchawi, darbatun bisayf, ni kumpiga upanga. Haddu sahiri, hukumu ya mchawi, darbatun bisayf, ni kumpiga upanga. Rawahu Tirmidhi, hadithi amepokea Imam Tirmidhi. Wa qala sahihun, wa qala, akasema as-sahihu annahu mawquf, kwamba ilikuwa sahihi kwamba hadithi hii ni mawqufun an Jundab. ودلالة الأحاديث. نعم. وقال وفي صحيح البخاري، لقد صحيح البخاري عن بجالة بن عبدة، وهو بجالة ابن عبدة قال مسمى كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه، كتب عمر ابن الخطاب رضي الله عنه، aliandika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu an yaqtulu kulla sahirin wa sahira, kwamba waueni kila mchawi wa kiume na mchawi wa nini wa kike. Qal, anasema Bajala, qala, anasema Bajala, faqatalna thalatha sawahira, tukawaua wachawi watatu. Faqatalna thalatha sawahira, tukawaua wachawi watatu. Wasaha an Hafsa radhiyallahu anhuma, na imesii pia kwa Hafsa binti Umar radhiyallahu anhuma annaha amarat, kwamba yeye ameamrisha biqatli jariyati laha, kumuua mtumwa wake, yaani jaria ni mtumwa wa kike, kumuua mtumwa wake. Saharatha, alimroga, fakutilat, akawa ameuawa, akawa ameuliwa. Wakadhalika saha an Jundab, na pia hili la kuua kwamba kumuua mchawi limesii kwa Jundab. Qala Ahmad, amesema al-Imam Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani, imam ahli sunnah wal jamaa radiyallahu anhu, an thalathatin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imesii pia hilo toka kwa watatu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Umar na Hafsa na nani na Jundab radiyallahu ta'ala anhum. ودلالة الآثار على مقصود الترجمة، ودلالة الأحاديث والآثار على مقصود الترجمة، na dalili ya hadith na athar katika maksudi ya tarjama, juu ya maksudi ya tarjama, anna adhab as-sahiri al-qatl, anna adhab as-sahiri al-qatl, kwamba adhabu ya mchawi ni kuuawa. Anna adhaba as-sahiri fi dunya al-qatl, kwamba adhabu ya mchawi hapa duniani ni kuuawa. Wadhalika bisababi al-ifsadi fil ardh, na hivyo ni kwa sababu ya kuleta nini? Ya kuleta ufisadi katika ardhi. Naam, wa fi masail
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفيه مسائل. الأولى تفسير آية البقرة، الثانية تفسير آية النساء، الثالثة تفسير الجبت والطاغوت والفرق بينهما، الرابعة أن الطاغوت قد يكون من الجن وقد يكون من الإنس، الخامسة معرفة سبع الموبقات
al-makhsusatu.
المخصوصة بالنهي، السادسة أن الساحر يكفر، السابعة أنه يقتل ولا يستتاب، الثامنة وجود هذا في المسلمين على عهد عمر، فكيف بعده؟
Naam, asema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala fi al-masail al-ula tafsir ayat al-Baqara وقد سبق تفسيرها، الثانية تفسير آية النساء وقد سبق تفسيرها أيضا، الثالثة Tafsiru aljibt wa taghut, tafsiri ya jibti na taghut, walfarqu bainahuma, na tofauti ya aljibti wa taghut. Wa hadha binaan ala tafsiri Umar radhiyallahu anhu, na hii kwa kujengea katika tafsiri ya Umar radhiyallahu anhu, haithu farraqa, wale alipofarakanisha alipotenganisha, waqala, akasema aljibtu huwa sihr wa taghut huwa shaytan, kwamba jibti maana yake ni sihr na taghut maana yake ni shaytan. Wafusira jibtu, na imetafsiriwa jibti bikulli ma la khaira fihi min as-sihr wa ghairihi, kwa kila kitu ambacho hakina kheri ndani yake, sawa sawa kitu hicho ni uchawi na vitu vinginevyo au sio uchawi. Wa amma taghut, na ama taghut, kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin au matbu'in au mutaa, kila ambacho kimepita amevuka mja mpaka yake, min ma'budin, sawa sawa iwe ni chenye kuabudiwa au matbu'in au chenye kufuatwa au muta'in au chenye kutiiwa. Naam. Arabi'a, mas'ala ya nne, anna taghuta qad yakunu min aljinn, kama taghuti inawezekana ikawa katika majini, wa qad yakunu min al-ins, na inaweza ikawa katika wanadamu. Kama fasara dhalika Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, kama alivyotafsiri Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma wa nabiha wa anhuma, anna taghuta, kwamba taghut, anna taghuta, kwamba taghut kohan, ni waganga wa kishirikina. Kohan ni waganga wa kishirikina. Waqala Umar, na amesema Umar, at-taghut shaytan, taghut ni nani? Ni shaytan. Kwa kuzingatia hizi tafsiri mbili, wa hadha alqawlu, na kwa kauli hii, kauli ya Umar na kauli ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, binaan ala anna as-sahira, kwa kujengea, naam, na hii kauli ya Umar radhiyallahu anhu na kauli ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, fa inna at-taghuta idha utlika, hakika taghuti inapokuwa imetajwa moja kwa moja, haijakaidiwa kwa kitu chochote, yani haijadhibitiwa kwa kitu chochote, falmuradu bihi shaytanul jin, muradi wake ni shaytani wa kijini. Tumefahamiana hapo, ni shaytani wa nini? Wa kijini. Wa amma al-kuhan, na ama kuhan, yani idha utlika, wanapokuwa wametajwa makuhani wakitajwa, fa huwa shaytanul ins, muradi wake ni mashaitani wa nini? Wa kibinadamu. Tumefahamiana ya ikhwa, na hiyo ndio ndipo tunapopata yanapokuwa wazi maneno ya musannif rahimahullah ta'ala, anna at-taghut qad yakunu min al-jinni wa qad yakunu min madha, min al-ins. Idha tukisema taghut moja kwa moja inakimbilia kwenye mashaitani, majini ambayo ni mashaitani. Tukisema kohan moja kwa moja inakimbilia katika nini? Katika wale waganga wa kishirikina, inakimbilia moja kwa moja katika waganga wa kishirikina. Alkhamisa, masala ya tano, maarifatu sab'i almubiqati almakhsusati binnahi, kufahamu mambo saba ambayo yanaangamiza, mambo saba ambayo yanafanyaje? Yanaangamiza. Almakhsusati binnahi, ambayo yametajwa, ambayo yamehusishwa katika kutajwa, yamehusishwa katika kukatazwa. Almakhsusati binnahi, ambayo yamehusishwa katika kufanyaje? Kukatazwa. Kwa maana khususati an-nahyu bidhikri, khususati an-nahyu anha bidhikri, yenyewe yametajwa kwa utajo mmoja, kwamba yenyewe ni maalum katika nini? Katika kuangamiza. Je, masala haya ambayo yametajwa katika hii hadithi, haya yaliyotajwa ni mafhuma au kuna mambo mengine? Tumefahamiana hapo? Yaani kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba alfitru, kwamba alfitru khamsu, kwamba mambo ambayo katika fitra ni mambo mangapi? Ni mambo matano. Akataja kukata kucha, kupunguza nini, kupunguza masharubu, kufanya kadha. Je, ndio hayo hayo basi, hakuna mengine? Aljawabu kwamba haya mambo sio mafhuma, bali yapo mambo mengine, lakini haya yametajwa bidhikri kwa sababu ya ule umuhimu wake, kwa maana haya yanaangamiza sana, haya yanakuwa nini? Kuangamiza sana.
Na kama mtu akiyatazama akiangalia atajua kwamba ni mambo ambayo yanaangamiza, lakini itakuja masala yake haya katika hasa katika milango ya nini tutakapokuwa tunasoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asadisa, masala ya saba, anna as-sahira yakfur, anna as-sahira yakfur, kwamba mchawi anakufuru, na hiyo imetangulia tawdihi yake. Asabia, masala ya saba, yuqtalu wala yustatabu, kwamba anauawa na wala hato ambiwa tubiwe, hato tubishwa, hato ametubia kabla ya kuuawa. Kwa mfano mtu akiwa mathalan ni mzinifu, mzinifu ambaye aliwahi kuoa, anapigwa mawe mpaka anafanyaje? Anakufa. Lakini kabla ya kupigwa mawe ili afe, jambo la kwanza yustatabu, anaambiwa afanye tauba, tauba nasuha. Kwa hiyo anamuomba Allah amsamehe madhambi yake yote, kisha anasimamishwa hii haji, anatoharishwa. Kwa hiyo yeye anakufa hana dhambi. Tufahamiana hapo. Ama huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah anasema la yustatab. Wa hadha alqawl, na kauli hii wa hadha alqawl, hii kauli binaan ala anna as-sahira yakfur bila tafsil, ni kujengea katika kauli ya kwamba mchawi anakufuru moja kwa moja bila kufanya nini, bila kufanya upambanuzi, moja kwa moja kwamba mchawi kwa hali yoyote ile, basi moja kwa moja anafanyaje? Anakuwa ni kafir na la yustatabu. Kinachofanywa kwamba akate kichwa kwa sababu asije akawadhuru watu wengi. Hii ni kauli ya kwanza ya kwamba hakuna tafsiri kuhusiana na mchawi, kwamba mchawi ala kuli nini ni kafir. Alqaulu thani, kauli ya pili, huwa anna sahira, ni kwamba mchawi in kana yastamilu shayatin, ikiwa katika uchawi wake anatumia mashetani, fi sihrihi, katika uchawi wake, fahadha alladhi yakfuru, huyu ndiye ambaye anafanyaje? Ndiye ambaye anakufuru. Wa ama alladhi yastamilu al-adwiya, na ama yule ambaye anatumia dawa mithlu al-a'shab, akawa anatumia nini kama mitishamba, anatumia nini akawa ni kabila, akajua kwamba kutumia mtishamba kadha, kitu kadha, kitu kadha, unamdhuru mwanadamu. Tumefahamiana hapo? Yule ambaye anatumia madawa kama hayo fayasharu nnasa, fayasharu nnasa, akawa anawaroga watu, fayasharu nnasa biha, akawa anawaroga watu kwa huo uchawi wake, fahadha la yakfur, kwa kauli hii kwamba mtu huyo hakufuru, bal yuqtalu asiyan, bali atauliwa hali ya kuwa ni asi, yani amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa udwanan, kwamba amefanya uadui, wa ifsadan lilibad wal bilad, kwamba atauliwa kwa sababu hiyo, kwamba analeta ufisadi katika ardhi. Kwa maana hapo maulamaa wamekubaliana kwamba yoyote vile itakapokuwa mchawi anafanyaje? Anauliwa. Lakini wakatofautiana, je, hal yuktalu kafiran au la yuktalu kafiran au yuktalu fasiqan? Je, anauawa akiwa ni kafiri au anauawa hali ya kuwa ni nani? Ni fasik, yani ni Muislamu lakini ni mbali nini? Ni fasik. Baadhi wakasema fi jamii ahwal kwamba atauawa hali ya kuwa ni nini? Ni kafir. Hiyo ni kauli ya kwanza, na ndiyo kauli ambayo ameenda nayo nani? Imamu Ahmad, na akainukisha Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na kauli ya pili kwamba anauawa hali ya kuwa ni fasik, akiwa yaani kuna tafsiri kwamba akiwa anatumia mashaitani huyu atakuwa ni nani? Atakuwa ni kafir. Na ikiwa anatumia adwiya basi huyu atakuwa ni nini? Atakuwa ni fasik, na kuuawa kwake atauawa kwa sababu ya kuondoa madhara. Na hiyo ndiyo kauli ya Imam Shafi'i na amenukuu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. طيب، مسألة بناء على هذا فيه مسألة، وهي هل الساحر إذا تاب تاب الله عليه؟ Je, mchawi akitubia, je, Allah anamsamehe madhambi yake? As-sahihu min qawli al-ulama, kauli ambayo ni sahihi miongoni mwa kauli za maulama, yani kauli mbili za maulama, annahu tuqbalu taubatuhu, kwamba yeye tauba yake itafanyaje? Itakubaliwa.
Wa amma alqatlu alladhi yahsulu, ama kule kumuua ambako kunatokea kule kuuawa kwake, yakunu min babi dafi isail, kunakuwa ni katika mlango wa kuondoa udhia, ay idafi adhahu wa fasadihi, kwa ajili ya kuondoa maudhi yake na ufisadi wake fil ardhi, katika ardhi. Wal qatlu yarji ila waliyi al-amr, na kuua kunarudi kwa nani? Kwa mtawala. Kuua kunarudi kwa nani? Kwa mtawala. Umemjua mchawi, wewe hustahili kumgusa, hata mtawala ndiye ambaye ameambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye afanye kazi hiyo. Ama wewe na mimi na mwingine, sisi swala hilo haituhusu, isipokuwa tutatumia dua kwa ajili ya kujikinga na nini, na huyo mtu, au kama kuna mtu ambaye anaweza kufika kwa mtawala na kumfahamisha kwamba fulani bin fulani au fulana tu binti fulani kwamba ni mchawi, ili aweze kuondoa udhia kwa watu na kwa Waislamu bilkhusus, kama hiyo itakuwa ni nini, ni min babi aula. Almas'alatu thamina, mas'ala ya nane, wujudu hadha fi muslimina ala ahdi Umar, kupatikana huu uchawi kwa Waislamu katika zama za Umar radhiyallahu anhu. Fa kaifa ba'dahu, vipi baada ya Umar radhiyallahu anhu? Fayakunu akthara intisharan, basi uchawi utakuwa ni wenye kuenea zaidi. Naam, fayakunu au akthara intisharan baina almuslimin, kama uchawi utakuwa ni wenye kuenea zaidi kati ya Uislamu. Kwa hiyo ad-da'watu ila Allah azza wa jalla baada zaman Umar radhiyallahu anhu fahiya ahra wa ahwaj, kwamba kulingania katika da'wa watu wakawa wanasimama kidete kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni vyema zaidi na ina haja zaidi sana kuliko zama za nani, za Umar, kwa sababu zama zetu ina maana ni zama ambazo ni shari na haiji zama miongoni mwa zama isipokuwa zama ambazo kabla yake zinakuwa na shari zaidi. Naam, اقرأ.
قال المصنف: باب بيان شيء من أنواع السحر.
Naam, اقرأ.
قال أحمد: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا عوف عن حيان بن العلاء حدثنا قطن بن قبيصة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العياقة والطرق والطيرة من الجبت. قال عوف: العياقة زجر الطير، والطرق القص يقص بالأرض، والجبت. قال الحسن: رنة الشيطان. إسناده جيد. ولأبي داود والنسائي وابن حبان في صحيحه المسند منه. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتبس شعبة من السحر، زاد ما زاد. رواه أبو داود بإسناد صحيح. وللنسائي من حديث أبي هريرة:
Man aqada.
من عقد عقدة ثم نفث، من عقد عقدة ثم نفخ فيها فقد سهر، ومن سهر فقد أشرك، ومن تعلق شيئا وكل إليه. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا هل أنبئكم ما العبد؟ هي النميمة القالة بين الناس. رواه مسلم. ولهما عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من البيان لسحرا.
Naam. Kisha msannif rahimahullah ta'ala baada ya kuwa ametaja hukumu ya wachawi, ikawa ni munasaba kutaja aina za uchawi.
Ikawa ni munasaba kutaja aina za uchawi. Akasema babu bayani shay'in min anwa'i sihri, mlango wa kubainisha kitu katika aina miongoni mwa aina za uchawi. Mlango uliokuja kubainisha, mlango katika kubainisha kitu miongoni mwa aina za uchawi. Maksudu tarjama, maksudu ya tarjama dhikru al-adillati ad-dalati, dhikru al-adillati ad-dalati ni kutaja dalili zinazojulisha ala baadhi anwa'i sihr. Dhikru al-adillati ad-dalati ala baadhi anwa'i sihr ni kutaja dalili ambazo zinajulisha juu ya baadhi ya aina za uchawi. Musannif rahimahullah ta'ala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akawa amestajili na tarjama hii kwa hadithi ambayo amepokea Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika musnad wake, akasema qala Ahmad hadathana Muhammad bin Ja'far qala hadathana Auf an Habban ibn al-Ala qala hadathana Qatan bin Qabisa an abihi annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala inna al-'iyafata haqiqa 'iyafa, inna al-'iyafata haqiqa 'iyafa, wa-tarqa na tarqa, wa-tiyarata na kuitakidi mkosi, wa-tiyarata na kuitakidi mkosi, min al-jibti ni katika uchawi, min al-jibti ni katika uchawi. Qala Auf, anasema Auf, al-iyafatu maana iyafa, al-iyafatu maana iyafa zajru at-tayr, ni kumfukuza na kumrusha ndege, ni kumrusha ndege. Yani kwa maana katika jahilia wao walikuwa mtu akitaka kwenda safari au kwenda kazini au kufanya jambo lolote, anakuwa na ndege anamrusha. Kama yule ndege ima akiruka, ima ataruka upande wa kulia au ataruka upande wa nini, upande wa kushoto. Kwa hiyo ikiwa ameruka upande wa kulia, labda ataitakidi kheri kwamba niendelee. Akiwa mathalan amefikia upande mathalan wa kushoto au amerudi nyuma au kadha, anaitakidi kutokana na ile itikadi yake ambayo anaitakidi nayo. Kwa hiyo al-iyafa zajru at-tayri ni kumfukuza ndege au ni kuwafukuza ndege, ni kuwafukuza ndege kwamba wakitawanyika hali ya kuwa wanaelekea kulia au kushoto, mtu anakuwa na itikadi fulani. Watarku, na maana ya tarku al-khattu yukhattu bil ardi, kama ni mistari ambayo inachorwa katika ardhi, ni mistari ambayo inachora katika ardhi. Wa hadha at-tariq, na njia hii maarufun ladayhim, ilikuwa inafahamika kwa wao. Fakanu yakutuna ala al-ardi, walikuwa wao wakichora katika ardhi ala tariqati sihriya, kwa njia ya uchawi. Wadhalika bimaarifati al-mughayyabat, na hivyo kwa lengo la kufahamu mambo ambayo yamejificha, mambo ya siri. Wa hadha an-naw min anwa'i sihri, na hii ni aina miongoni mwa aina za sihiri. Wa aktharu man yaf'al hadha, na wengi ambao wanafanya aina hii ya uchawi, an-nisa, ni wanawake. Wanawake ndio ambao walikuwa wakifanya njia hii ya uchawi ya kutoa katika ardhi. Waljibtu, na maana ya jibtu, waljibtu na maana ya jibti, qala al-Hasan, amesema Hasan maana yake rannatu shaytan, kwamba ni sauti ya shaytan. Rannatu shaytan ay sauti shaytan, sauti ya shaytan. Wal muradu bihi wahyuhu, na mradi wake nini? Ni wahi wake. Maana shaytani yuhi ala al-kuhan, yuhi ila al-kuhan, ana wapo wahi wale makuhani, wale waganga wa kishirikina. Kwa hiyo ule wahi ambao anawapa anakuwa anawafahamisha mambo ya kufanyaje, mambo ya kuyafanya kama ilivyotangulia katika nini, katika mlango uliopita. Wa isnaduhu jayyid, na isnadi yake ni jayyid. Wali Abi Daud, na kutoka Abi Daud wa Nasai wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake al-Musnad minhu, kwamba yeye ameipokea kwa njia ya al-Musnad, kwamba isnadi yake inakuwa moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa dalalatu al-hadith ala maqsud tarjama, Na dalili ya hadithi iliyo makusudia tarjama dhikru thalathati anwa'i min anwa'i sihr, dhikru thalathati min anwa'i as-sihr, ni kutaja mambo matatu katika aina za nini, za uchawi. Al-awwal, aina ya kwanza, zajru tayri, ni kule kuwafukuza ndege. Zajru tayri, kuwafukuza ndege, bi ajli ma'rifati al-khairi au shar, kwa lengo la kujua khairi au shari. Mtu anafukuza ndege akielekea kulia, anajua labda safari yake itakuwa na kheri, akielekea kushoto anajua safari yake itakuwa nini na shari, au itikadi nyingine hiyo ambayo atakuwa anafanyaje, anaitakidi katika mambo ya kutumia mataratibu na mambo mengineyo katika mambo ya shirki. Athani, aina ya pili, athani, aina ya pili, alkhatu ala al-ardi, ni mtu kutoka katika ardhi, bidawa, kwa madai, bidawa maarifati al-ghaib, kwa madai ya kufahamu mambo ya siri, bidawa maarifati al-ghaib, kwa madai ya kufahamu mambo ya siri. Athalith, aina ya tatu ya uchawi, ya itiqadu tashaum, ni kuitakidi mkosi. Itiqadu tashaum, kuitakidi mkosi, yani kuwepo mkosi, bisababi ru'yati shay'i, kwa sababu ya kuiona kitu. Mtu mathalan akimuona ndege fulani anaitakidi kupatikana mkosi, au akimuona mtu fulani anaitakidi kupatikana mkosi, au akiona kitu fulani anaitakidi kufanyaje. Na zamani huko vijijini, hata mijini, mtu akimuona bibi mathalan asubuhi anarudi aendi kazini. Tumefahamiana hapo. Hizi ni itikadi ambazo zilikuwa katika maeneo mengi. Kwa hiyo hii ni katika mambo ambayo hayafai, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Tayib, itiqadu tashaum bisababi ru'yati shay, kwa sababu ya kuona kitu, au samai au kusikia, kama kumsikia bundi, umeelewana, mwili akipiga kelele, basi mtu anasema kwamba sasa hapa haiwezekani, hapa kwamba kuna kitu kitafanyaje kitatokea. Au itiqadu tashaumi fi alwaqti alfulani, au mtu kuitakidi mkosi katika wakati fulani. Kwa mfano, na haya yalitokea katika mambo ya ndoa. Mtu anataka kwenda kuoa, wanamtazamia kwamba usioe asubuhi, ufunge ndoa asubuhi, au ufunge ndoa mchana, au ufunge magharibi, funga isha, au funga kadha. Kwa hiyo anaenda atazamiwe wakati wa kufunga nini, wa kufunga ndoa, au makani alfulani, au sehemu fulani, wanamtazamia kwamba sehemu fulani toka, hama, au usikae sehemu fulani au kadha, au yeye mwenyewe akaitakidi kwamba akiwa sehemu fulani kunakuwa na nini, kunakuwa kunampata nini, mkosi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yametajwa katika aina miongoni mwa aina za nini, za sihiri. Tayib, pia miongoni mwa dalili ambazo amestadili nazo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kuelezea aina miongoni mwa aina za uchawi ni hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man iqtabasa shu'batan min an-nujum, mwenye kusoma sehemu yoyote katika uchawi, mwenye kusoma kitu chochote katika nyota, man iqtabasa shu'batan min an-nujum, mwenye kusoma kitu chochote katika nyota, faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr, basi atakuwa amesoma sehemu fulani katika uchawi. Zada mazad, vile anavyoendelea, zada mazad, vile anavyoendelea kusoma ndivyo ambavyo uchawi, ndivyo anavyoendelea kupata elimu ya uchawi. Zada mazad, vile ambavyo anaendelea kusoma elimu ya nyota, ndio hivyo hivyo anavyokuwa anaendelea kuwa na elimu ya uchawi. Rawahu Abu Dauda bi isnadi sahih, hadithi hii amepokea Abu Dauda kwa isnadi ambayo ni sahihi. Wadalalatuhu ala maqsudi tarjama, na dalili ya hadithi juu ya maksudi ya tarjama huwa anna taalluma ilmi nujum, nayo ni kuwa kusoma elimu ya nyota, min taallumi ilmi sihri, ni miongoni mwa kusoma elimu ya uchawi. Wa sayati tafsiru dhalika fi babihi, na utakuja upambanuzi wa elimu ya nyota kwamba inakuwaje, ipi ambayo ni haramu na ipi ambayo sio haramu, katika mlango wake ambao ameongeza Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Maana tukielezea hapa basi tutakuwa tukielezea mambo mara mbili mbili, kwa hiyo tutaelezea katika nini, katika mlango wake insha Allah. Kwa hiyo hapa tunachukua mujmala, tutakuja kuchukua nini, mufassala insha Allah. Pia miongoni mwa dalili ambazo amestadili nazo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kuhusiana na kutaja aina za uchawi Ni hadithi ambayo amepokea Imam An-Nasa'i rahimahullah ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, man aqada uqdatan, mwenye kufunga fundo, man aqada uqdatan, mwenye kufunga fundo, thumma nafatha fiha, kisha akatemea temea nda kwenye fundo hilo, thumma nafatha fiha, kisha akawa ametematema katika mate madogo madogo kwenye hii fundo, kwa maana kaya umeelewana, akawa anatemea katika hilo fundo kwa lengo la shirki, kiqaidi hivyo, akatemea temea kwa lengo la nini? La shirki. Fakad sahara, basi mtu huyo atakuwa amefanya uchawi. Waman sahara faqad ashraka, na mwenye kufanya uchawi basi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ta'allaka shay'an wukila ilayhi, na mwenye kufungamanisha moyo wake na kitu fulani basi Allah atamwegemeza katika kitu hicho. Wadalalatuhu ala maqsudi tarjama, na dalili ya hadithi hiyo maksudi ya tarjama, anna aqda al-uqdati, kwamba kufunga fundo, kwamba kufunga fundo, thumma nafadhu fiha liajli sihri, kisha mtu kutemea temea mate kwa lengo la uchawi, min anwa'i sihri, ni miongoni mwa aina za nini? Miongoni mwa aina za uchawi. Pia miongoni mwa dalili ambazo amestadili nazo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu ni hadithi ambayo imeipokea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ala hal unabbi'ukum mal 'abdu, je, nikuhabarisheni au nikupeni habari kuhusiana na jambo lenye kufarakanisha watu? Ala hal unabbiukum mal 'abdu, je nikupeni habari kuhusiana na jambo ambalo linawafarakanisha watu, linawatenga watu? Qala hiya namima, akasema ni nini? Ni namima, ni uchonganifu. Hiya namima ni kuchonganisha. Alqalatu baina an-nas, kuzungusha zungusha maneno kati ya watu. Alqalatu baina an-nas, kuzungusha zungusha maneno kati ya watu. Unaenda kwa huyu unapeleka maneno ya kule, unapeleka huku unapeleka huku, unakuwa nini? Unakuwa kama nani? Unakuwa kama nzi. Nzi tabia yake anapokuwa katika anjasi, anapokuwa katika najisi, katika kinyesi, mara ikiwa kuna mti pale, mara anaingia katika kinyesi, mara anaingia katika nini? Katika mti. Kwa hiyo anakuwa anainukuu ile nini, ile najisi, anaihamisha hamisha. Kwa hiyo ni kama vile mtu ambaye anahamisha hamisha maneno. Ahyanan mtu anaweza akasema maneno ima kwa kukusudia au bila kukusudia au kwa kutaka kheri, akaja akasema akhi fulani, hivi unajua fulani kwamba ana mkhalafa fulani au anafanya kosa fulani, lengo lake yeye hawezi kumfikishia au ashamfikishia yule jamaa amekataa, lakini akakwambia wewe kwa sababu anajua kwamba wewe unamweza. Tayib, sasa wewe badala kwamba unajua kwamba huyu na huyu labda ni marafiki na wewe pia ni katika marafiki zao, kwa sababu unakuta kwamba ahyana watu watatu wote ni marafiki lao moja. Sasa akakwambia wewe labda ili mtafute hali kufanya vipi, mara wewe unaenda unasema kwamba fulani anakusema kwa ubaya, anakusema kwa watu, unaanza kuongeza nini? Kuongeza bid'a yako. Unaona, unazua bid'a kisha unaiongeza, anakusema vibaya, anasema kadha, anasema kadha, anasema kadha. Yule mwana anakasirika, anatoa jawabu. Akitoa jawabu, unarudisha tena jawabu, bwana, nilipomwambia hivi bwana amemjibu kadha. Huyu atasema maneno labda ya kusikitika, unayapeleka tena, unaongeza pia kitu kingine. Kwa hiyo inakuwa maneno yanazunguka. Mara nyingine mtu anaweza akatengeneza uongo, sio kweli, si kweli. Yaani akatengeneza maneno akasema kwamba mtu fulani anafanya kadha, mtu fulani anafanya kadha, mtu fulani anafanya kadha, lakini malasafi shadid, unakuja namkuta mtu fulani amekaa na huyu ambaye anakuambia kwamba anafanya hivi na hivi na hivi, anafanya mkarati au ni rafiki yake au kadha, au anaweza akaongeza kusema hata watu wote hapa mtaani wanafahamu. Umefahamia hapo?
Huyo mtu anaweza kuwa ni kaka yako, anaweza kuwa ni baba yako, anaweza kuwa ni jirani yako, anaweza kuwa ni mtu ambaye kwa Kiswahili cha sasa hivi kama mmeivana. Kwa hiyo ana uwajibu ule urafiki na ule undugu ambao uko kati yako na yeye. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala hal unabiyukum mal amru, je, nikufahamisheni kitu ambacho kinafarakanisha? Hiya namima, ni uchonganifu. Alqalatu baina an-nas, ni kuzungusha zungusha maneno kati ya watu, ni maneno kati ya watu. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Wa dalalatu alhadithi ala maqsudi tarjama, na dalili ya hadithi juu ya maksudi ya tarjama huwa anna naqla alkalam, ni kuwa kwamba kuyahamisha hamisha maneno baina an-nas, kati ya watu, kuyahamisha hamisha maneno kati ya watu, fa huwa min anwa'i sihri, ni miongoni mwa aina za nini? Za uchawi, miongoni mwa aina za uchawi. Lianna sihra yufarriq, kwa sababu sihri, uchawi unafarakanisha watu na watenganisha watu. Wanamimatu aidan tufarriqu, pia vile vile na kuchonganisha, uchonganifu unakuwa unawatenganisha nini watu. Kwa hiyo ikawa namima miongoni mwa aina za nini? Za uchawi. Kwa hiyo lazima tujitahadharishe. Pia miongoni mwa dalili ambazo amezileta Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kutaja ni aina miongoni mwa aina za uchawi ni hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna min albayani la sihra, hakika miongoni mwa ubainifu, miongoni mwa ufasaha ni uchawi. Inna min albayani la sihra, hakika miongoni mwa ufasaha ni nini? Ni uchawi. Na muradi wa albayanu alladhi fihi asihru, muradi wa ubainifu ambao ndani yake una uchawi, huwa albayanu alladhi yubtilu alladhi yubtilu alhaqa, ni ule uchawi, ni ule ubainifu na ufasaha ambao unakuwa unaibadilisha nini? Unaubadilisha haki ni na kuithibitisha nini? Na kuithibitisha na batil. Naam, wa fi masail.
قال فيه مسائل. الأولى أن العيافة والطرق والطيرة من الجبت.
Naam, alula anna aliyafa, kwamba iyafa nayo ni kuwatawanya nini? Ni kuwatawanya ndege, yani kuwafukuza ndege wakawatawanyika, kwa lengo la kufahamu kwamba je, kutakuwa na kheri au hakutakuwa na kheri, au kufahamu jambo ambalo mtu analiitakidi katika mambo hayo. Watarqa, na pia kuandika chini, na hasa hasa wao walikuwa wakiandika kwenye vichangarao, walikuwa wakiandika kwenye vichangarao. Kwa hiyo walikuwa wanaandika kwa lengo la kufahamu mambo ya nini, mambo ya siri. Wapia na kuitakidi mkosi, wapia na kuitakidi mkosi min aljibti, miongoni mwa aina za uchawi. Naam,
الثانية تفسير العيافة والطرق والطيرة.
naam, naam. Athania tafsiru al-iyafati wat-tarqi wa at-tiyarati, tafsiri ya iyafa na tafsiri ya at-tarq na tafsiri ya maana ya kuitakidi mkosi. Waqad sabaqa tafsiruha. Naam.
الثالثة أن علم النجوم أنواع من السحر.
الثالثة أن علم النجوم من نوع السحر، kwamba elimu ya nyota ni miongoni mwa aina za uchawi, ni aina miongoni mwa aina za nini? Za uchawi. Naam.
الرابعة العقد مع النفس
Al-aqdu ma'a an-nafsi,
العقد مع النفس
ma'a an-nafsi min dhalika.
من ذلك.
Naam. Arabi'a al-aqdu ma'a an-nafsi min dhalika, kwamba mtu kufunga fundo fulani pamoja na kufanyaje na kusemea vimatemate kwenye fundo hilo, min dhalika ni katika nini? Katika aina miongoni mwa aina ya nini? Za shirki. Min dhalika ay min anwa'i sihri, ni aina miongoni mwa aina ya uchawi. Naam. Alkhamisa.
الخامسة أن النميمة من ذلك. السادسة
Naam. Alkhamisa anna an-namimata baina an-nasi min dhalika, anna an-namimata baina an-nasi min dhalika, kwamba Uchonganishi kati ya watu ni miongoni mwa uchawi, ay min as-sihri bijami'i at-tafriq, bijami'i at-tafriq, kwa sababu uchawi unafarakanisha na kuchonganisha pia kunafanyaje? Kunafarakanisha watu na kuwatenga. Kunamtenga mtu na jirani yake, kunamtenga mtu na ndugu yake, kunamtenga mtu na rafiki yake. Kwa hiyo ikawa pia uchonganishi ni miongoni mwa nini? Miongoni mwa uchawi. Naam.
الثالثة أن بعض الفصاحة منه.
Naam, asadisa anna baadhi alfasahati minhu, kwamba baadhi ya ufasaha ni miongoni mwa nini? Mwa uchawi. Wa hiya alfasahatu allati tubtilu alhaqaiqa, nao ni ufasaha ambao unabatilisha mambo yalivyo, uhakika ulivyo, unabatilisha haki. Wa amma alfasahatu allati tubayinu alhaqa, na ama ufasaha ambao unaiweka wazi haki, wa tubtilu albatila, na unabatilisha batili, fahadhihi matluba, basi ufasaha huo unakuwa nini? Unakuwa unatakiwa. Fahadhihi matluba, huo ufasaha unakuwa unatakiwa. Naktafi bihadha alqadar, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.